Hii ni siku ya maajabu. Februari 17 mwaka 2021. Nderemo, vifijo na sherehe mbalimbali ambazo ni za kawaida zilisimama visiwani Zanzibar. Ilikuwa ni muda wa saa 6 mchana. Hali ya hewa ilibadilika. Nilipotazama mazingira, jua lilitoweka kabisa. Swali lililobaki akilini mwangu, hivi kuna nini kinaendelea? Mbona hali siyo ya kawaida? Nilielekea ndani kwangu na kufungua televisheni. Moja kwa moja nilikuta video ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akilihutubia taifa.
Ndugu wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, kwa masikitiko makubwa na kujulisheni kuwa leo tarehe 17 Februari mwaka 2021 majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu. Aidha, natangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti.
Hakika ilikuwa ni siku nzito kwa wananchi. Huzuni ilitawala maeneo yote ya Zanzibar. Ni kweli Maalim Seif Sharif Hamad, huyu aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kwa hivyo alitumikia nafasi hiyo kwa chini ya siku 100 akiwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 visiwani Zanzibar. Namkumbuka sana, maana kabla ya hapo alikuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani cha Civic United Front CUF kilichoanzishwa mwaka 1992, ambapo alianza kwa kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kwanza, nafasi aliyohudumu mpaka mwaka 1999 ndipo alipochaguliwa kuwa katibu mkuu. Akahudumu nafasi hiyo hadi kufikia Machi 18 mwaka 2019. Alitangaza rasmi kujiunga na chama kipya cha ACT Wazalendo, yani Alliance for Change and Transparency, na aliamua pia kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa chama hicho. Naweza kusema Maalim Seif ni mwanasiasa mkongwe Tanzania. Kwa hivyo ameishi miaka 78 katika uhai wake, maana alizaliwa Oktoba 22 mwaka 1943. Maalim Seif Sharif Hamad ni mpenda dini, ni mtu mwenye taaluma yake. Alifanikiwa kuchukua shahada ya kwanza ya elimu ya sayansi ya kisiasa na uhusiano wa kimataifa kutoka mwaka 1972 hadi 1975. Aliitendea haki kwa sababu Maalim Seif kuhusu siasa ni mwalimu kwa wanasiasa wengine. Ameishi na falsafa yake hai ya ukarimu, upole na amani kwa Wazanzibari. Ndiyo, ni mtu mwenye falsafa ya kuhitaji amani kwa Wazanzibari. Unakumbuka uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka 1995, matokeo yalipotolewa na tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, CCM ilipishana kwa asilimia ndogo tu na chama cha CUF, yaani asilimia 50.24 kwa CCM dhidi ya asilimia 49.76 za CUF, ambapo mgombea alikuwa ni Maalim Seif Sharif Hamad. Matokeo hayo nusura ya vurugu amani ya Zanzibar, lakini ni hekima na imani yake ya kupenda amani ndiyo iliyotoa mchango wa kuendeleza utulivu visiwani. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikasogea moja kwa moja kuangazia wasifu wake kupitia vyanzo mbalimbali vyenye uhakika. Mara jumbe za maandishi kupitia email yangu ziliingia. Nilipofungua ni taarifa hiyo hiyo. Moja kwa moja nikafungua mitandao na kukuta salamu za rambirambi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akisema, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad.
Aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Natoa pole kwa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi, familia, Wazanzibari, wanachama wa ACT Wazalendo na Watanzania wote. Mungu amweke mahala pema peponi, amin. Na viongozi wengine wengi waliweza kutoa salamu zao za rambirambi wakiwemo wa ndani na nje ya Tanzania. Riyadh TV Online ZNZ wanatoa pole kwa Wazanzibari wote na Watanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Amani ndiyo sadaka kubwa sana ambayo ametufanyia makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Ni vyema tukaendelea kuitunza kwa sababu kuitunza kwake ndipo tutamnufaisha huko alipo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Amin.